Nafasi ya ugombea ubunge ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa mwaka huu imeonekana kuwa na ushindani mkubwa sana, na hii imetokana na wagombea wengi ambao wengine walikuwepo ndani ya Chama cha Mapinduzi tangu hapo awali, lakini wengine walihamia kutoka katika vyama vingine kuhitaji kuwania nafasi hiyo. Shangwe baada ya maamuzi ya kamati kuu imeenda kwa wale ambao wamefanikiwa kupita, lakini wengine wameangukia pua ili hali waliongoza katika kura za maoni za wajumbe. Uchambuzi uliofanywa na Nukta TV umebaini kuwa kuna wabunge watano kati ya wale 11 waliohamia ndani ya CCM kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao wamepata nafasi na kuteuliwa na kamati kuu. Je, unafahamu ni kina nani hao? Ungana na Nukta TV katika uchambuzi huu ili uende ukawafahamu.
Kwa mujibu wa matokeo yaliyopatikana baada ya uamuzi wa Kamati Kuu ya CCM Taifa, walioteuliwa ni Esther Matiko jimbo la Tarime Mjini, Ester Bulaya jimbo la Bunda Mjini, Hawa Mwaifunga jimbo la Tabora Mjini, Kunti Majala jimbo la Chemba na Jesca Kishoa jimbo la Iramba Mashariki. Itakumbukwa kuwa awali Kamati Kuu ilipitisha majina ya wagombea 11 katika uteuzi wa awali ili yaende yakapigiwe kura za maoni na wajumbe, ambapo katika kinyang'anyiro hicho Jesca Kishoa na Kunti Majala pekee ndio waliofanikiwa kuvuka. Uamuzi wa Kamati Kuu umemrudisha Ester Bulaya ambaye alishika nafasi ya tatu katika kura za maoni za wajumbe akipata kura 625 pekee na kuachwa mbali na aliyekuwa mshindi Robert Maboto aliyepata kura 2545 na Kambarage Wasira aliyepata kura 2032. Aidha, Esther Matiko aliyepata kura 169 ameteuliwa kupeperusha bendera ya CCM katika jimbo la Tarime Mjini dhidi ya Michael Kembaki aliyekuwa mshindi kwa kura 1568 za wajumbe jimboni humo, huku Hawa Mwaifunga aliyepata kura 326 katika kura za maoni akipewa kibali dhidi ya Shaban Mrutu aliyeshinda kwa kura 6612. Maamuzi ya Kamati Kuu yamepokelewa kwa sura tofauti na kuibua mijadala katika majukwaa mbalimbali ya mitandao ya kijamii, huku baadhi ya wadau wakiunga mkono na wengine kuonyesha kutounga mkono maamuzi hayo. Kwa sasa hatua inayofuata ni majina ya wagombea hao kupelekwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, na kama hakutakuwa na mabadiliko yoyote, wao ndio watakaopeperusha bendera za CCM katika nafasi ya ubunge kwenye majimbo husika.